Endelea.
Mimi sioni tukiendelea tukiwa hivi. Vile unasikia?
Mimi nimechoka.
Nikaa sijakula mwaka mzima.
Mimi hata breakfast nadhani nimekunywa.
Mimi jana nililala na maji.
Eh?
Maji ya kunywa. Ndio nilikunywa nikalala, hakuna kitu kingine.
Bro. Mimi nilikula ugali na chumvi jana kwanza.
Alafu ati unafanya kazi. Awe afadhali wewe, mimi maji.
Kwani unga unaza, kwani hukuendea unga kwa nini? Pale Naivasha Day? Walikuwa wanapatiana free buda.
So walikuwa wanapatia watu wafanyi kazi. Sasa sisi tunafanya kazi na hata hakuna pesa.
Ngoja, hii ni wiki ya ngapi bro?
Hii hata ni mwezi inaelekea.
Hii ni wiki ya tatu jo. Hii wiki ya tatu na bado hata hawajatupatia ka advance bana.
Kazi yetu ni kufyeka huku.
Alafu hiki ki supervisor hapa kiko na ujinga. Ati kinataka tumalize events yote. Kwani anadhani si ni mashini?
Hata ya kuja afyeke.
Ai, huyu supervisor atuachishe.
Na sifyeki tena. Sifyeki.
Acheki bro, ndio huyo, cheza chini, cheza chini bro.
Wewe simama hapo. Memea pembe mwezi fanya kazi. Kisupervisor ama amesema nini?
Kitu jasema hivyo.
Yes.
Mmesema nini? Mlikuwa mnaongea tu ama mlikuwa mnajiongelesha?
Sisi tulikuwa tunapiga stori zetu.
You are speaking in tongues.
Tulikuwa tunaongelea mambo ya familia.
Sijasikia kenye mmesema. Mambo ya familia na hapa ni kazi. Mambo ya familia wacha nyumbani wewe.
Unajua familia yangu imelala njaa wewe.
Sasa mimi nifanye nini?
Si nyinyi mmekataa kutulipa.
Si nyinyi ndio mko na pesa?
Eh?
Kwa nini hamjatupatia pesa yetu?
Saa hizi ungekuwa umesoma, ungekuwa unafanya hii kazi. Wenzako wakisoma ulikuwa unalala.
Huyu jamaa anaongea vibaya, si ndio? Ulikuwa unalipia school fees?
Huyu boy
Eh?
Ulikuwa unalipia school fees?
Wewe kwanza ulikuwa unajifanya tu wewe ni mtoto wa chief sana.
ama alikulipia school fees ukakataa kusoma.
Oh, siwezi.
Ngoja. Huyu kijana anaongea vibaya, si ndio?
Wewe naye kwanza tulikuwa unaamka 5:30 ati kwenda shule. Saa hizi unafanya nini hapa? Wenzako wenye walikuwa wanakuja shule, saa hizi wako wanaendesha magari.
Oh.
So unaona nafyeka.
Eh?
So unaona nafyeka na unauliza nafanya nini?
Sasa ndio maana juu ulikataa masomo. Wenzako kama sisi wenye tulisoma, saa hizi tunawasimamilia.
Tulikataa masomo wapi? Ulitusomesha?
Eh?
Ulikuwa mwalimu?
Mimi sikuwa mwalimu, sikulipa.
Ulilipa school fees? Huyu jamaa anaongea vibaya, si
Ni masomo ilitukataa.
Eh?
ndio?
Masomo ndio ilitukataa.
Si ati ni masomo iliwakataa, ni nyinyi mlikataa masomo.
Bro, hii kazi wacha ikae. Huyu jamaa hawezi tuongelesha hivyo, si ndio?
Eh? Ati?
Anaongea mbaya na si ati ako na gari.
Pesa yetu kwanza utupatie saa
Eh?
Uko na gari?
hii.
Jiulizeni kwa nini mimi supervisor anakuja na wasimamilia. Juu masomo yangu imenifikisha hapa. Angalia ile kitambi niko nayo. Wewe hiyo kitambi yako si ni ya njaa kitambi. Hii ni
Kitambi
Wewe acha
kitambi ya
ya kukula pesa zetu.
nikuulize.
utajiri.
Kama una gari kijana, usituambie hapa ati wewe. Kwanza huyu jamaa si anaongea vibaya.
Ati?
Cheki, cheki bro. We, ni
Eh?
Bana
nini kijana?
Eh?
unaongea mbaya sana hivi.
Kwa nini unaongea vibaya hivyo?
Nimeongea vibaya wapi? Mimi si supervisor wenyu.
Hapana,
Kazi ni kutengeneza kitambi na pesa zetu.
Eh?
sasa juu tunafanya hii kazi hatuna pesa, si ndio?
Juu masomo yangu imenifikisha hapa nikuje niwasimamilie supervisor.
Ngoja, pesa yetu si ninyi mko nayo?
Eh?
Pesa yetu si ninyi mko nayo?
Sasa angalia, can you compare this height na hii height? Ati huyu anataka kupiga supervisor.
Unachagua gani?
Cheki bro.
Eh?
Bro.
Unachagua gani hapa?
Eh?
Hii na pesa.
Hiyo mimi nachagua.
Unatupatia pesa ama utupatie?
Eh?
Tupatie pesa saa hii.
Serikali bado haijatoa pesa.
Hii kazi sifanyi tena. Pesa yangu kwanza iwekwe kwa mfuko.
Serikali, wewe kijana fupi hivi, pesa ndio nauliza wewe kijana fupi hivi, pesa utapeleka wapi?
Nimefanya wiki tatu.
Pesa yenyewe hujui kutumia. Pesa pelekea mzazi kijana.
Kwani pesa inakuwa imechorwa jina yako?
We nikuulize, kuna mahali pesa inaonyesha, kuna logbook inaonyesha venye utatumia pesa?
Lakini wewe eh?
Ama imechorwa jina yake?
Ama kama ni wewe umechorwa kwa hiyo picha, we uko na doo hapo?
Ama imechorwa jina yako ati ni yako?
Eh?
Yeah.
Kama
Nilikuwa na 10 bob hapa, sijui kama itawasaidia mgawane 5 5 before serikali itoe pesa.
Bana.
jamaa anatupima, si ndio?
Hiyo 10 kaa nayo.
Ati tena.
Si anawezaje tupea 10 bob?
Eh?
Nione kutupima.
Cheki, fanya hivi.
Eh.
Hii wacha tuuze hizi, wacha tuuze.
Hebu leta hizi vitu uko nazo.
Wewe unaniangushia maji yangu.
Kwanza hii mbota hii Rolex, hebu chukua hiyo bro.
Unaniangushia maji yangu wewe.
Hiyo ni kaa kamba tano hivi.
Hebu mtoe yako kakoti.
Kwanza aka mbwenya aka.
Haina shida, unajua ikoti. Kai, serikali sasa oye.
Cheki. Cheki, uko na ujinga.
Viatu nazo.
Serikali
Hebu zituje.
We,
nisaidieni sasa vijana.
Tuja viatu.
toa.
Kaiye.
Toa viatu. Kuna ujinga.
Hawa vijana wa kazi mtaani ni wenye wanavuta bangi wanakuja kupiga watu huku. Na niliwaambia msome sasa mngekuwa hapa.
Utupatie pesa, tunaongojea pesa.
Eh?
Goja. Si unajua kwenye anaishi?
Serikali bado haijatoa pesa. Eh?
Si ndio? Kwanza tunamwendea leo.
Cheki, utupatie pesa.
Nyie ndeni huko na ndio maana mlikataa masomo.
Tusipopata pesa before jioni, utaona wewe.
Leo jioni wacha tukose pesa, tunakuja huko kwako.
Sasa hii mngekuwa na masomo mngekuwa mnafanya hii kazi mtaani.
Na bado unaongea vibaya.
Eh?
Bado unaongea vibaya.
So unataka kunipigia nini mimi sasa?
Cheki. Cheki wewe.
Huyo anataka kukatwa.
Huyu jamaa si anatoa hii
Eh?
Unataka kukatwa?
shati saa hii.
Sasa unataka kunipigia nini?
Ama
Mimi hadi nimeenda sasa.
Eh?
Mimi nimeenda.
hii shati hata sijui amenunua mtumba ama nini shida.
Na anajiita manager, naona shati vile inakaa.
Hii shati unajua inaweza
Sasa
Shati imeturn brown.
kusomesha shule mzima. Eh?
inakaa kama imekuliwa na ng'ombe.
Hii shati inaweza kusomesha miaka 4 wewe kijana wewe.
Enda.
Enda ununue viatu zingine tuzikujie.
Vijana wa kazi mtaani sijui bangi ndio imewaharibu nyinyi, mlikataa masomo.
Enda.
Wenzenyu kaa sisi unaona hii kitambi tuko nayo ndio maana tunakuja tunawasupervise hapa. Juu hakuna mahali mnaweza enda. Na ndio maana tutawalipa, tutakula pesa yenu yote.
Kula na wewe utaona. Hautakaa hii Naivasha.
Hata nimeenda sasa.
Na nyinyi ujue nimewafuta kazi kutoka leo, nimeenda. Nimeenda kuwastaki, nimeshika hizo sura zenyu. Zinakaa kama za Pogba na wanyama, nimeenda.